Hii ni Wasafi Media, Wasafi FM 88.9. Mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Hapa nilipo ni Hotel Verde ambapo mkutano wa sita wa mabalozi wa nchi takriban 49 wanakutana hapa kuongelea mambo mbalimbali ikiwa na sera madhubuti kabisa ya diplomasia ya uchumi. Pembeni yangu ninaye balozi wa Tanzania nchini Italia, Balozi Mahmoud Thabit Kombo. Nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na utendaji kazi katika nchi ambayo aliopangiwa. Karibu sana balozi.
Asante sana, nashukuru. Kwanza nikusahishe tu kidogo, mabalozi 49 wa nchi 49 wa Tanzania wanawakilisha, kwa sababu ileta confusion, wengine wakafikiri ni mabalozi wa nje, lakini mabalozi wa Tanzania ambao wanawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi za nje.
Bila shaka wengine wanakufahamu, labda kwa utambulisho watazamaji wangependa kufahamu nafasi yako na utendaji kazi wako.
Asante sana. Mimi ni balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Italy. Pia nawakilisha, ni balozi wa kudumu katika mashirika matatu ambayo yanashughulikia chakula, uvuvi, pamoja na masuala ya mifugo, yani FAO, shirika la chakula duniani, IFAD ambao ni mfuko au mradi program kuu ya masuala ya chakula, uvuvi pamoja na mifugo duniani, na mfuko wa tatu ni WFP, World Food Program, ambao ni mpango mkuu wa ulimwengu juu ya chakula duniani. Pamoja na hayo kuna na nchi nyingine kadhaa ambazo tunawakilisha kutoka Italia. Hiyo ndio roli yangu kubwa, na kama mnavyofahamu sera yetu ni diplomasia ya kiuchumi. Kwa hiyo mwelekeo wote hapa tunakuja kuzungumza ni jinsi ya kuangalia mwelekeo mpya wa dunia unakoelekea na vipi ile diplomasia ya kiuchumi itafanya kazi na mwelekeo huu mpya wa dunia.
Toka uteuliwe ni muda gani sasa, na labda unaweza kuzungumzia jambo lipi hasa kubwa unahisi umelifanya katika kuendana na hii sera ya diplomasia ya uchumi?
Asante sana. Mimi toka niteuliwe ni mwaka mmoja sasa hivi, na namshukuru Mungu pamoja na namshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa juu yangu kwa kunipa nafasi hii kubwa na adhimu. Na tokea niteuliwe katika muda huu wa mwaka mmoja sasa hivi tayari nimeshafanya mambo 12, lakini sitoweza kuyataja yote kwa sababu ya muda. Nitayataja makubwa matano ambayo haya yameweza kutufungua zaidi kujulikana katika bara la Ulaya, lakini pia katika nchi ya Italia na nchi ambazo zile tunazowakilisha. La kwanza kabisa tuliunda Business Forum ya wafanyabiashara kutoka Tanzania kukutana na wenzao wafanyabiashara wa Italy. Hili lilifanyika mwaka jana mnamo mwezi wa Disemba, tarehe 9 Disemba. Tuliamua kusherekea siku yetu ya uhuru wa Tanganyika, kwamba wafanyabiashara wa pande mbili wakutane. Na hapo palisainiwa takriban mikataba 7 mikubwa kwenye masuala ya madini, kwenye masuala ya uvuvi, kwenye masuala ya bahari, kwenye masuala ya kilimo na masuala mengine mbalimbali kati ya Italy na Tanzania. Kama mnavyojua, Italy ni nchi mojawapo inaongoza duniani katika agro processing, kuchakata masuala ya kuchakata mazao pamoja na mashine za kilimo inaongoza. Kwa hiyo nayo tuliweza kusaini mikataba hiyo ya kuweza kushirikiana na serikali pamoja na sekta binafsi. Lakini la pili kubwa sana ilikuwa ni ile siku ya Kiswahili duniani, ambayo mara ya kwanza kabisa tulifungua darasa la Kiswahili katika kubidhaisha Kiswahili duniani. Na lile darasa napenda kusema kwamba limefanikiwa sana. Sasa hivi ni mwezi wa 6 tunaenda nalo na tumepata jumla ya wanafunzi 38. Na mara ya mwanzo tulitoa ofa ya kwamba tutafanya bure, lakini huko siku za mbele katika miezi 6 ijayo tunatarajia kuwa na Kiswahili kama bidhaa na wao watakilipia. Na tayari tumeshaona mwitikio mkubwa sana ya wale ambao wanataka kuhudhuria darasa hilo kuchukua Kiswahili kama bidhaa kuwa tayari kulipia sasa. Na tumeshazungumza na vyuo vikuu kama 5 nchini Italia ambao watasomesha Kiswahili. Kwa hiyo hilo ni jambo la pili ambalo tumefanikiwa sana. La tatu, tumeshirikiana na wenzetu ubalozi wa Italy nchini Tanzania ambapo tumefanya business forum ya pili. Ilifanyika Zanzibar mwezi uliopita, mwezi wa Septemba na mwezi miwili uliopita. Septemba tumefanya Zanzibar, ilikuwa siku 2, Wafanyabiashara wa Italy kukutana na wafanyabiashara wa Zanzibar. Walikuja wafanyabiashara takriban 55 kutoka Italy, na pia ilifanyika Dar es Salaam Mwalimu Julius Nyerere pale convention. Na hapo pia mikataba kadhaa imesainiwa pia na mashirika mbalimbali ya serikali ambayo yanataka kushirikiana na makampuni makubwa kutoka nchini Italia. Kwa hiyo hilo ni la tatu. Lakini la nne, tumefanya mazungumzo na vyuo vikuu vitano nchini Italy ambayo wameonesha nia na dhamira ya kutaka kuja kuwekeza katika program za elimu na kushirikiana na vyuo vikuu ambavyo viko hapa Tanzania na kubadilishana wanafunzi pamoja na kubadilishana masuala ya masomo mbalimbali. Hilo nalo limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Lakini la mwisho ambalo nataka kulisema, la tano, ni masuala ya kilimo. Kwenye masuala ya kilimo, makampuni kama matano makubwa kule nchini Italy yameshaonesha nia na dhamira ya kuja kutembelea Tanzania, kwenda zaidi kujikita katika miradi ya uvuvi, miradi ya mifugo, pamoja na miradi ya umwagiliaji, yani irrigation, kwa sababu wao wanatushangaa kiasi fulani, wanatushangaa sisi wa Tanzania kwamba tuna maji mengi sana lakini hatuyatumii kumwagilia, bado tunategemea mvua na amri ya Mwenyezi Mungu. Lakini wao kule wana mipango maalum ya kuyatumia maji yao waliokuwa wako nayo nchini kwenye mito, maziwa na kadhalika. Kwa hiyo wanataka kuja na mpango ule kutumia mito na maziwa yaliyokuwa hapa nchini kutengeneza zile kanal za kuweza kumwagilia kwenye mashamba. Kwa hiyo hilo naweza kusema nalo tumefanikiwa kiasi kubwa, lakini yako mengine kadhaa.
Moja ya jambo kubwa ambalo pengine uliweza kufanikiwa ni kurudisha soko la wageni kutoka Italy. Labda hali ilikuwaje?
Hali ilikuwa ngumu sana, na kama siku ile nilipokuja na ile ndege ya Neos hapa Zanzibar, naweza kusema mambo matatu hapo. La kwanza ni Mheshimiwa Rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan, mwongozo wake alotupa na ile barua yake alonipa mimi ya kunitambulisha kule iliniwezesha kuwasiliana na serikali ya Italy moja kwa moja kufungua baada ya uviko, kwa sababu uviko ilileta taathira kubwa sana kule nchini Italia. Nadhani ni nchi moja hapo inaongoza katika athari ama kuathirika kwa ugonjwa wa uviko. Kwa hiyo wao walikuwa hataki kabisa kufungua hizi destination nyingine. Sasa ile barua ya Mheshimiwa Rais ilitusaidia sana, ilinisaidia mimi binafsi kuzungumza na serikali ya Italy kupitia wizara yao ya afya na wizara yao ya mambo ya nje, kujaribu kufahamisha. Wakatuwekea masharti wao ya kwetu hapa. Lakini nishukuru sana wizara mbili za afya. Wizara mbili ya kwanza ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia katibu mkuu wakati huo ambaye yuko mpaka sasa, Profesa Abel Makubi na Mheshimiwa Nasor Mazrui. Wao walicheza role kubwa sana ya kujaribu kukamilisha ile masharti. Kule walikuwa wanataka masharti ya asilimia kubwa ya wananchi iwe imeshachanjwa, ndio sharti moja hapo. Lakini huku wamefanya program nzuri sana ya kuchanja wale waliokuwa kwenye sekta ya utalii, kwa sababu wale wageni wanakwenda moja kwa moja kwenye sekta ya utalii, hawaendi kila sehemu. Kwa hiyo huku chanjo katika sekta ya utalii ilifikia naweza kusema zaidi ya 80%. Hilo lilitusaidia sana, na wizara hizi mbili zilifanya vizuri sana kutusupport sisi, ambayo imetupa nguvu kuweza kufungua lile soko na kurudi. Sasa hivi napenda kusema naona faraja na fahari kubwa sana kutokana na ile Royal Tour filamu yenyewe, lakini mbali ya ile Royal Tour, tayari makampuni kadhaa ya Italy na mashirika kadhaa ya ndege sasa hivi yanaleta ndege nyingi sana. Sasa hivi tuna ndege 9 za moja kwa moja kutoka kwa wiki kutoka Italy ambazo zinakuja moja kwa moja nchini Tanzania, na nyingi zinakuja hapa Zanzibar, chache zinakwenda uwanja wa Kilimanjaro kwa ajili ya safari. Sasa hili kwa kweli limetusaidia sana. Naweza kusema sasa hivi kuna connection kubwa sana ya kwenda Italy na kuja huku wageni moja kwa moja kuliko baadhi ya connection za humu ndani. Kwa hiyo hilo ni mafanikio makubwa sana.
Nikushukuru sana. Bila shaka mimi pamoja na mtazamaji tumeweza kunufaika na kuweza kupata dondoo mbili tatu kutoka kwa balozi wa Tanzania nchini Italia, Mheshimiwa Balozi Mahmoud Thabit Kombo. Tumezungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na utendaji kazi wake akiwa ni balozi wa Tanzania kule Italia. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Wasafi Media, na endelea kusikiliza Wasafi FM 88.9. Sina la ziada, nawatakie kila la heri.